Nani wa kuifunga bao ya Young Africans ikiwa imetimiza michezo 8 ya ligi kuu ya NBC bila ya kupoteza ama kuruhusu bao katika mchezo wa aina yoyote ile, na hii imekuwa kubwa zaidi mara baada ya kuifunga Singida Black Stars na kukaa pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC katika nafasi ya kwanza kwa alama 24. Langu jina ni Latifa Hanafi, niko hapa na Sixtonny Chaula.
Kileleni kuna baridi kali. Kileleni kuna baridi. Jamani, tunaombeni makoti jamani, kileleni kuna baridi, baridi litatuua sisi Yanga jamani.
Baridi la kileleni ndo kali kiasi hiki.
Limezidi, limezidi. Limepita viwango baridi la kileleni. Litatuua kwa kweli jamani.
Wanasema lipo kwa muda.
Hapana, yani tulivyokaa hapa kileleni kubanduka never mpaka ligi inaisha. Kileleni.
Sio kama Azam watakuja kuwaporomosha pale.
Nani?
Azam FC.
Azam hawezi kutushusha katika yani
Bado unatetemeka au lugha tumwashie moto huyo apate joto.
kidogo nimepata joto nilivyojiwa na wewe.
Ala.
Namna hiyo. Sasa umesema kwamba Azam atatushusha kwenye nafasi yetu ya kwanza.
Kileleni.
Hakuna timu ambayo inaweza kuishusha Yanga pale kileleni. Yaani katika ligi kuu hakuna timu ambayo inaweza kuishusha Yanga pale kileleni. Tumeshakaa na tunazidi kuliongoza hili gurudumu mpaka ligi inaisha. Na tunachukua ubingwa hapa hapa, yani hatushuki pale kileleni mpaka ligi.
Yaani hii ndo mwisho hii. Wengine wakatafute kwa
Msimu una, yani kama tulivyojipanga hivi. Wa kwanza si Yanga, wa pili Singida Black Star, wa tatu mshushe chini mweke Azam. Simba atakuwa wa nne.
Yaani pale alipo Simba atashuka.
Simba atashuka ile nafasi ya Azam. Yaani Simba msimu anamaliza ligi nafasi ya 4. Full stop. Haina mjadala. Simba anamaliza msimu nafasi ya 4, Yanga ya kwanza, Singida Black Star ya pili, Azam ya tatu, Simba ya 4. Msimu ujao watashinda.
Bana wenyewe wanakuambia wanajitafuta watajipata.
Watajipata lini?
So wamewaleta kina Mpanzu. Unaona muona Okejepha anavyokiwasha hivi sasa, watakosa kweli nafasi ya ubingwa au nafasi ya pili unavyoiona mpaka ikae nafasi ya 4.
Mbona wanasajili sana alafu wachezaji hata wafanye vitu vya msingi uwanjani Simba? Yaani Simba wanasajili wachezaji wengi lakini wachezaji hawafanyi vitu vya msingi. Wanalukaluka tu uwanjani kama maharage alivyo anavyoungulia kwenye chungu. Wachezaji wa Simba. Bado sana. Wangekuwa wamesajili wachezaji wazuri, saizi kwanza wangetufunga sisi. Kutufunga sisi wameshindwa, alafu wanatamba na wachezaji wazuri. Kwa hiyo wachezaji wazuri bado hawana na timu nzuri bado hawana, na sisi tutazidi kuwapelekea moto mpaka waseme.
Mpaka
Yaani mpaka waseme, yani mpaka watahama hii ligi. Sasa unataka kuhama? Sasa ndo watahama kweli. Sisi ndo Yanga.
mnachoenda kuwafanyia, yani ubaya ubwela.
Ubaya ubwege ndo wanatumia wao. Ubaya ubwela umekuja kwa Yanga.
Basi tunarudi kwako. Wanamichezo, nataka nikupe habari njema za GSM Water. Popote pale ulipo, bosi amesema kata kiu. Na unakata kiu kwa kutumia GSM Water, lakini pia kwa kuupa mwili nguvu za kutosha, hakikisha unatumia Jibusi Energy Drink kwa ajili ya kuupa mwili energy za kutosha. Nitakuwa pia na kunyima haki zako za msingi. Kama sitakwambia habari njema za Betika kwa buku, una beti mechi 3 na unaondoka na maokoto ya kutosha. Bana Chaula, bila shaka umepata GSM Water, ndio maana umepata kajoto joto fulani, ile baridi la mwanzo limeondoka.
Tajiri kasema tukate kiu.
Bosi amesema
Bosi amesema tukate kiu na kiu imekatwa.
wewe namna hiyo.
Namna hiyo. Yaani ni burudani kweli kweli. Namna hiyo.
Taarifa za Dennis Nkane kupata Ballon d'Or, wewe unaziunga mkono hizo?
Naziunga mkono kwa sababu semaji ameshasema, mimi ni nani nipinge? Semaji ameshalipitisha, kwa nini mimi nipinge? Wewe umeonaje Dennis Nkane jana? Amekiwasha mtoto yule. Kuna watu hawakutegemea kama ataenda kukichafua namba 2. Namba 2. Kuna watu hawakutegemea. Singida walijua kwamba kule kwa Dennis Nkane watapita tu. Kumbe kule kuna chuma.
Uchochoro yani wanapita tu
Walijua ni uchochoro lakini Dennis Nkane ni chuma.
kingine.
Unakaona kadogodogo kana mwili mdogo lakini shughuli yake. Yaani unaweza kusema Dennis Nkane ni bora kuliko Mohamed Hussein.
Acha basi.
Mdomo koma walai, wataniloga mimi makolo hawa walai. Yaani Dennis Nkane ni bora kuliko Mohamed Hussein. Yaani umemwonaje Dennis Nkane jana jamani? Au nataka nitende dhambi niongee mpaka nipate dhambi?
Hebu zungumza, zungumza wakusikie.
Yaani kwanza unajua wanasemaga siku zote kitu kizuri Kinaonekana. Yani usitafute maneno mengi, kitu kizuri ukikiweka sehemu nzuri kinafanya vizuri. Ndio kama namna ambavyo Gamondi ndivyo ambavyo Master Gamondi ndivyo ambavyo alivyompanga pale Dennis Nkane, na amekichafua, amekizima hadi wapinzani wamezima.
Wamezima wote.
Wamezima wote hadi Makolo jana wamefyata mikia yao.
Bana, kibarua kinachofuata si unafahamu? Dabi ya Dar es Salaam naenda kukutana na Azam FC. Azam FC kule kuna Feitoto Toto.
Azam. Feitoto kwanza ni mwanangu sana. Namfanyia hivi tu. Shhh, hawezi kutamba mbele ya Yanga Feitoto. Mwisho kama mechi zilizopita alitufunga, basi mechi ya kesho kutwa hawezi kutufunga Feitoto kamwe. Mechi ya Azam na Yanga inayokuja, Yanga tunashinda. Ushindi mzuri tu. Yaani katika ligi kuu sioni timu ambayo itakayoisumbua Yanga. Kwa sababu nimempelekea moto Simba, nitashindwaje kumpelekea moto Azam? Yaani nitaanza vipi kushindwa kumpelekea moto Azam? Mke mkubwa nishampiga ambaye ni Simba. Mke mdogo ni Azam. Nitashindwaje kumpiga? Na Azam nitampiga pale pale tu.
Unagawa wastani kwa idadi.
Napiga pale pale kwenye mshono. Kwisha habari, wanarudi kuuza ice cream.
Wana shambuliaji lile umeliona, shambuliaji la Kikolombia lina balaa hilo.
Yule anaitwa nani yule? Nani? Blanco. Hamna kitu pale. Na magoli mangapi kwenye ligi kuu? Goli moja. Ndo hajaifunga Yanga.
Lakini pia Dube
Yanga ambayo ina Baka, Yanga ambayo ina Dickson Job, Yanga ambayo ina Shadrack Isaka Bodaboda, Yanga ambayo ina Yao jamani mimi. Yanga ina wachezaji wengi wazuri. Yaani Azam inaanzaje kuifunga Yanga ambayo ina Baka, ina Diala? Sioni timu ya kuifunga Yanga ligi kuu.
labda zitafutwe ligi nyingine, timu nyingine.
Labda pengine ije Man City, Barcelona, Real Madrid ndio inaweza kupata sare kwa Yanga. Lakini hizi timu za ligi kuu hapa zote zitapelekewa moto na Yanga. Zote.
Lakini sasa hivi kimoja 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 kimoja, afu wanasema eti cha papatu papatu.
Kimoja hicho hicho ndio kimemlamba Simba juzi.
Ya papatu papatu.
Papatu papatu wapi? Kile ndo kilichowalamba juzi mpaka leo wamefyata midomo. Yaani kimoja na tunaongoza ligi, wewe uogope? Yaani tunashinda kigoli kimoja halafu tunaongoza ligi, wewe uogopi? Wanatamani hicho kimoja, kuna wengine wanakosa kabisa. Halafu nimeona Makolo wanalalamika eti ile mechi ya juzi kwamba tulijifunga, tuliwaomba wajifunge au shobo. Wamejipendekeza wenyewe wakaona ngoja tujifunge. Yaani shobo ziliwazidi. Sisi hatukuwaomba wajifunge lile goli, ila ni shobo zao ndo akaamua kujifunga. Shobo tu Simba. Nyinyi Simba mna shobo sana, tatizo. Hatukuwaomba mjifunge lile goli. Shobo zimewaponza.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Unaiona pia Young Africans ikienda kutetea ubingwa ambao waliopata kwa misimu mitatu mfululizo.
Ya, naona kwa sababu msimu huu kikosi chetu kiko bora sana. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji ambao wana uwezo wa yani tuna wachezaji ambao wanajitambua uwanjani, wanaenda kutafuta nini ni matokeo. Na msimu huu Yanga, yani Yanga tunarudi kuchukua tena ubingwa wetu. Yani hilo halina ubishi. Yanga tunarudi kutetea ubingwa wetu na ndio maana tumerudi tena kileleni. Kileleni kuna baridi kali.
Kiwango cha Clatous Chota Chama pamoja na Stefan Azizi, yani safu ile ya kiungo. Chama, Azizi pamoja na Pacome, unakionaje?
Viko vizuri, yani viko vizuri kulingana na wachezaji zewei walivyo. Chama yuko vizuri, Pacome yuko vizuri, Aziz Ki yuko vizuri, japokuwa Makolo wanasema Aziz Ki kiwango kimeshuka. Kimeshuka wapi? Hakijashuka kiwango cha Stefan Aziz Ki.
Kiko vile vile.
Kiko vile vile na kila siku kinazidi kuimarika. Kiwango kinazidi kuimarika cha Stefan Aziz Ki. Na kama wanabisha, watafuta hata mechi ya kirafiki tukiwashe, wamuone Aziz Ki kama kiwango kimeshuka au kimepanda.
Yaani Simba hao sasa. Kama wanasema kimeshuka?
Yaani Simba kama wanasema kiwango cha Stefan Aziz Ki kimeshuka, watuombe hata mechi ya kirafiki tu, hata saa 9 usiku tunakiwasha na Simba na tunawaua. Tunawachinjia kwa nyuma Simbilisi. Tunaga jambo dogo sisi Yanga bwana. Yani sisi Yanga bwana. Inatakiwa tutafutiwe dunia yetu. Kama kila siku Simba tunamfunga jamani. Yani tumechoka kumfunga Simba sisi Yanga. Yanga tumechoka kumfunga Simba, tutafutiwe mpinzani.
Yaani mnatamani mfungwe.
Yani sio kufungwa, yani Yanga haiwezi kufungwa milele. Yani katika vitabu vya historia vimeandikwa kwamba Simba atafungwa na Yanga milele.
Vitabu vya kihistoria ndo vinasema hivyo.
Kama umesoma vitabu vya kihistoria, yani walivyoandika mababu nini, Ndio vimeandika hivi, Simba atafungwa na Yanga milele. Yaani Simba hiyo, yani ukitaka kujua jina la kitabu siwezi kukutajia kwa sababu hizo ni siri.
Kitabu gani hicho? Kitabu gani hicho?
Hizo ni siri.
Lakini kitabu kipo.
Kitabu kipo kimeandikwa kabisa. Watu wa historia wananijua. Wanajua nini ambacho nazungumza. Kwa hiyo kimeandika Simba atafungwa na Yanga milele. Yaani Simba ataendelea kunyanyaswa na Yanga, atanyanyaswa sana. Hata aende kulia wapi, atanyanyaswa. Hata akodi marefa, sisi Yanga tutamfunga Simba. Hatunaga jambo dogo.
Una balaa.
Yaani hapa nilivyo nimemisi mai wangu mdogo Azam. Wewe acha tu.
Unaona masaa haya sogei mbele.
Mbona mechi iko mbali yani?
Sio mbali, si Jumamosi.
Lini sasa? Jumamosi? Mimi naona mbali bwana. Mimi natamani hata saizi yani, tukakiwashe mimi na Azam nimuonyeshe show. Azam hawezi kunifunga mimi Yanga. Yaani kazi ambayo anaiweza Azam. Azam mpira haumfai. Azam itakuwa kauza ice cream, watoto wa Balesa wale. Ice cream ukwaju 500. Ndo kazi ambazo anaweza kuzifanya wa Azam, ndugu zangu wa Uzalambalamba. Mpira hawauwezi. Azam mpira hawauwezi. Azam wanaweza kuuza ice cream.
Ice peke yake.
Bas.
Narudi kwako. Mwanamichezo, nikiwa naendelea kuzungumza hapa na Sixtonny, nikupe habari njema za Rhino Perfume. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji manukato mazuri, fika pale Kinondoni studio, lakini pia Tabata Bima kwa ajili ya kujipatia manukato hayo. Bila kusahau EJM Car Service Center kwa ajili ya kupata vilainishi ambavyo vinakwenda kudumisha zaidi gari lako. Fika pale Kawe karibu na ile roundabout ya pale Maringo, utakutana na duka kubwa la EJM Car Service Center. Bana 6, jana baada ya mechi unatupa kimbwanga gani, ama kuelekea mechi unatupa kibweka gani?
Namna hiyo.
Yaani hivi ni kibwagizo.
Kibwagizo gani? Kibwagizo vipo ni nice ndo hicho.
Ndio Kiswahili fasaha, kibwagizo.
Nice ndo hicho nishakifyatua, nimevifyatua kama viwili.
Hebu tupe kimoja hapo.
Kimoja.
Tuondoke nacho. Iko sio umetoa kwako? Sasa hapa Mpenja TV.
Cha hapa Mpenja TV. Yaani nikibuni hapa hapa afu nikiachia hapa hapa. Ala. Kileleni kuna baridi. Bas.
Na zile za kusema kwamba unaweza kuunganishaga zile.
Ipo. Mama hujaona? Mimi nakosaje jamani kuwakela makolo, kuwakela hawa simbilisi. Yaani hawa simbilisi mimi nitazidi kuwakela hadi waandike barua serikalini. Yaani serikali waipe wanishitaki serikalini. Ndio nitaacha. Unaona chuma hicho? Ninaenda kusema kwa chuma hicho.
Tutakipata hiko.
Namna hiyo hiki mtakipata.
Mimi nikushukuru sana kufika Mpenja TV.
Nashukuru sana kufika hapa Mpenja TV kwa mara nyingine tena. Ni jambo jema kwa kweli. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na nimefurahi kwa kweli, nimefurahi. Lakini nipende kuambia mashabiki wa Simba kwamba daktari mkuu wa dunia nzima amesema hivi, mashabiki wa Simba wako hatarini kufa na pressure.
Daktari.
Daktari mkuu wa dunia nzima amesema hivi, Simba, mashabiki wa Simba wako hatarini kufa kwa pressure kwa sababu timu yao inaenda kama gari bovu. Kwanya kwanya, ushakuona gari bovu au mkokoteni?
Hivi alinyooka.
Alinyoki mara leo sare, mara leo afungwe, mara leo sare, mara leo afungwe. Timu gani hiyo jamani? Au na wao kauze nini? Sanda.
Asante sana mwanamichezo. Hizi ni ripoti kutoka hapa makao makuu ya Mpenja TV.